Baada ya mahakama ya upeo nchini kumtangaza rasmi kama ameshinda kihalali Rais William Samoi Ruto, Wakenya kutoka maeneo tofauti tofauti wamezidi kumtumia hongera na pongezi kwa ushindi wake. Na katika eneo la kaskazini mashariki, eneo la Garissa, wakazi wa Garissa pamoja na wafuasi wa chama cha UDA na Kenya Kwanza kwa ujumla wamejitokeza katika barabara kuu tofauti ili kusherehekea ushindi huo, wakionyesha nyuso zenye furaha kwa ushindi huo. Baadhi yao wametueleza matarajio yao kutoka kwa Rais William Samoi Ruto.
Bunge yetu pamoja na mwenye ametutetea iko kijana Mahat Somane, ndio tunafurahia sana, na Mwenyezi Mungu aweke mkono wake juu pamoja na bunge yetu Adan Barre Duale na.
Mi kwa majina naitwa Silas Mutembe kutoka Tharaka Nithi. Sasa niko Garissa nafanya kazi ya bodaboda. So nashukuru sana, nasema Ruto amepita, tunasherehekea, tumefurahia. So tunasema atusikie, si wenye bodaboda tushughulikie. Alisema akipita atashughulikia wenye bodaboda, mama mboga wote. So tunaomba tushughulikie kama watu wa bodaboda, tunaomba tukiwa Garissa tujenge mahali ya kuweka bodaboda, sio tunachomeka kwa jua. Mambo kaa hiyo, tushughulikie mafuta iko chini sana, iko juu sana, tuwekee iwe chini. So tunafurahia hiyo.
Na matarajio yako ni yapi kutoka kwa rais ambaye ameteuliwa hivi sasa?
Na matarajio yangu nasema kusa tujenge. Tujenge.
Unaambia nini wale Wakenya wengine ambao sikiza hivi sasa?
Wakenya wenye wananisikiza Morio, tunasema hapo tumefurahia, randa ni hapo. So atuangalie sisi wajuzi, atupe majandra.
Sawa sawa, shukrani.
Fight hard for this government. We die heartily voted for that guy. Thank God he's back. We wish him the best of luck. Kuna watu hawatosheki kusema tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa. Now the truth is out there. Thumbs up for William Ruto. We salute him. Asisahau wale watu walimpeleka kwa kiti. Hustler Nation. Thank you.
Kwa majina yangu kamili naitwa Peter Wambua. Mimi napongeza rais wetu Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya ile alisema kazi ni kazi. Hata mimi napongeza la Kenya wengine kila mtu apewe kazi heshima kwa kazi yake, kwa sababu hii Kenya mahali nafika, kila mtu ni pale lazima ang'ang'ane kwa kazi yake ile ndio anafanya. Sasa mimi nafanyanga gari mkono na napongeza kwa sababu huyo Mheshimiwa Ruto alisema kazi ni kazi, na akaanza na hii kazi yetu ya Urumbaro. Ninasema ni asante sana, na wala wengine nawapongeza wakuwe kila mtu kwa kazi yake, asikuwe na shida hata moja kwa kazi yake. Mimi nasema hivyo, sina jambo ingine. Na wale wengine wote wale walishindwa, ninasema Mungu awasaidie tufanye kazi pamoja. Amen.
Maciishada sida raashinka, macnaha muxuu ahaa shidaalka, aad baan xagga muxuu ahay uuna u kacsan yahay xaaladaas, aad bay u kacsan tahay. Sababtoo waddan waxaa mas'uul ka yahay shidaal. Shidaal hadduu qaaloobo, wax kasta waddanka joogo wuu qaaloobay. Maanta boosho meesha marayso arkaysaan, bariiska ama saliidda, wax kasta oo la isticmaala quto daruuriga dadka isticmaalana kor buu u kacay. Marka madaxweynahan ka codsanayaa khaasan Xasan Lesion uu asaga suu aad u kabingareeyey inuu maciishada aad hoos ugu dhigi doono. Waxaan ka codsan madaxweynaha maciishada hoos u dhigo, khaasatan mafuut shidaalka aad buu qaali noogu yahay waddanka in horumar lagu sameeyo. Sababto aan hadda Gaarisaan degannahay, laami ma haysano. Halkan laamiga oo la dhisay 1970 something la dhisay jecla ana ma dhahan marka la dhisay bas aan laami ku yaala Gaaris. Xaafadaha hadda saana Bula Mazuri, Bula Madiina, bulooyinka fara badan oo hadda aan ka shaqaysano waan mar lanahay. Markuu roob da'o dhulkii wada biyaha wada fiirsanay, gaaridii muxuu ahay waa gaari yar oo laciifa, gaari weyn oo adag ma aha. Waa iska celinahay muxuu ahay waddooyinkii, korokeshinkii, godadkii, dhagaxadii waan iska celinahay. Marka madaxweynaha waan ka codsanayaa, walow ay muxuu ahay MPgeena Aadan Barre Ducaale isku xiran yihiin, aad iyo aad waxaan uga codsanayaa magaaladeen Gaaris, xaafadaheena khaasatan. Ana waxaan ka imid xaafadda la Bula Mazuri, xaafadda la yidhaaho Bula Mazuri anaga ka yimid, waa xaafadda ugu dhibaato badan. Waan mar lanahay waddooyin gaaridu ka hor meel hataa gaari ka marahay. Marka aan mar gaari laba gaari ma isku daba marayn ma laha.
Ugu dambeyn adoo soo koobaysa maxaa
Waxaan ku soo koobay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa Kenyaanka, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Laba guul, laba qof hadday tartamaan, mid amaa guulaysan lahay. Hadduu Raila laga guulaysto, Ruto uu soo baxay, waa Kenya. Anna Kenyaan baan nahay, inaan hor soconaa muhiim ah. Maa in la dhaho Raila muxuu soo bixi waaye. Qasab ma aanu soo baxo. Laba qof hadday tartamaan, mid maa soo bixi lahay. Ruto baa soo baxay. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa Ruto inuuna waddanka shaqo ka qabto, shacab Kenyaankana ay aqbalaan guusha William Samoei Ruto. Markan saas waan ku mahadsantahay idaacadda tawe. Idaacad magaceed.
Mi nasema kwa majina naitwa Ruth kutoka Kisii. Nasema ni asante sana kwa kuchagua kiongozi wetu mteule Ruto, kwa maana yeye ndio kiongozi mwenye kuna kazi yenye tunaweza. Mtu huwa anaanzianga chini, anapanda tu polepole, alafu anapata chenye anataka. Naona kama mimi sahii niko na njugu nauza, naanzia njugu nipande step nyingine.
Unaambia nini wale mahasla wenzako?
Nawaambia wachape kazi na kila mtu asichague kazi, kazi ni kazi, bora pesa ingie. Nawaambia wasiwe na shaka, wafanye kazi. Kazi ni kazi, wasichague kazi, bora pesa wapate pesa.
Pesa mfukoni.
Pigia kura kubwa sana Suq Mugdi mekupatia rasmi kura, wewe mekupatia mingi sana. Tunataka watu ni maskini kama wewe sahii ameingia ni rais wetu, uangalie msuri msaida, tunaongojea banda yako, tunaongojea msaida banda yako, tunakuongojea. Tumekutumania wanawake ya soko Suq Mugdi salamu.
Ni wazi sasa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Hongera, shangwe na mengine mengi yanazidi kutumwa toka pande zote nchini Kenya. Licha ya hayo, bado Wakenya wana matumaini mengi kutoka kwa rais mteule William Samoei Ruto. Kutoka Garissa, langu jina ni Muhammad Nur Yusuf.